Jeshi la polisi linamshikilia Said Rajab mkazi wa Dar es Salaam anayetuhumiwa kusababisha ajali ya barabarani, na hii ni baada ya lori alilokuwa akiliendesha kupinduka katika eneo la Mbembela. Dereva huyo wa lori lililokuwa limebeba shehena ya mchele ni miongoni mwa waliojeruhiwa kwenye ajali hiyo pamoja na utingo wake, lakini pia dereva mwingine wa pikipiki, ambapo wote wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya.
Kulingana na mashuhuda wa ajali hiyo, wanaeleza kwamba imetokea katika eneo la Mbembela, barabara kuu ya Mbeya Tunduma, ambapo gari hilo lililokuwa limebeba shehena ya mchele likitokea Dar es Salaam kuelekea Zambia liliacha barabara na kupinduka na kisha kusababisha ajali hiyo.
Sasa tumefika katikati hapa kwenye barabara iliyoenda makaburini. Namwambia mke wangu kwa nini napita huko? Anasema mimi navuka, ngoja niende nipite ng'ambo ya kule. Nikamwambia pita kwa huku. Kwa nini unang'ang'ania kupita barabarani? Akasema hapana, mimi napita huku. Nikamwambia kuna hatari, pita huku. Akasema hapana, mimi napita huku. Nikamwambia uone huku hatari, kwa nini using'ang'anie? Mbona unang'ang'ania huko leo? Kuna nini unachong'ang'ania huku pita? Akasema hapana, mimi napita njia hii, sitaki nipite hapo ofisini tena. Kwa mimi nikawa nimeshuka, nimeongea nao na nikamwambia ngoja nishuke pale chini. Nafika pale chini hapo kwenye nani nguzo hiyo hapo. Ndo hama ninaona wanasema gari gari gari. Kugeuka nyuma stendi ya Mbembela hapa. Nikakuta kama kitu kimeruka juu. Kilivyoruka juu yule jamaa huyo wa gari akawa amepoteza mwelekeo. Ndio ikabidi aingilie pale. Mara ghafla tu nakuta vumbi ndio inatimuka.
Lakini hili gari mnaloliona hapa nyuma lilikuwa limebeba dereva pamoja na kondakta, ambaye tulikuwa wa kwanza kumuokoa ni kondakta na dereva ambaye naye amefikishwa kituo cha afya, lakini wa pili ni kondakta ambaye alikuwa amebana na mguu, mlango ulikuwa umembana, lakini tumeweza kufanikiwa kumuokoa.
Kulingana na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa Abdi Sango, chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori hilo kushindwa kulimudu gari lake baada ya kufeli breki katika eneo hili la mteremko ambao umekuwa ukisababisha ajali za mara kwa mara. Na hapa Abdi Sango anaeleza.
Katika ajali hiyo pikipiki hii iliweza kuharibika sana, ambayo alikuwa anaiendesha huyu Ambakisi Simon Kijo, na kusababisha kushindwa kuzipata namba zake za usajili. Lakini jeshi la polisi litoe wito kwa madereva wa magari yote, kwa sababu hapa kinachoonekana ni uzembe wa dereva huyu kwenye mteremko wa kuweza kuwa makini na kusababisha gari hili kwenda mwendo mkubwa na kushindwa kulimudu, hatimaye kuacha barabara na kwenda kumgonga mwendesha pikipiki na gari hilo kupinduka, ambalo liweza kusababisha hao majeruhi watatu ambao wote wanaendelea kutibiwa pale hospitali ya rufaa Mbeya.
Hata hivyo, jeshi la polisi limeendelea kusisitiza na kutoa rai kwa madereva kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani, ikizingatia kwamba jiografia ya mkoa wa Mbeya ni ya milima na mabonde, na hali hii imetajwa kwamba itasaidia kuepusha ajali zisizokuwa za lazima. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.